Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Christina Paulo, natokea Vingunguti, mtaa wa Butiama. Mimi nilikuwa naumwa, nasumbuliwa na macho kwa muda wa miaka mingi, tangu mwaka 80.
Kusumbuliwa kwa namna gani?
Yalikuwa yalipoteza nguvu ya kuona, nilikuwa naona ukungu mzito. Nimehangaika nayo sana. Kuna dada mmoja alinileta hapa, kaniambia utapona kwa imani. Tulifika siku ya Ijumaa, nikapata vifaa, tuliwekewa mafuta kwenye macho na mdomoni. Baada ya muda nikaa kama nimetolewa ukungu, nikawaona watu wote, nikakuona huku mbele mpaka nilikuwa sioni, mpaka ule mlango anaoingilia kuhani niliuona pale pale, na yale masikio yalikuwa yameziba yakafunguka, nasikia nakufunguka.
Ulikuwa unioni kabisa. Macho na masikio yakafunguka kwa wakati mmoja.
Nimehangaika sana sana, naona, nasikia usiku, naona huko, naona nje, kote naona. Macho yangu yamerudi na ile nguvu ya usichana. Macho yangu yalipoteza nuru. Ushuhuda wangu wa pili, kulingana na yale mawazo ya kupoteza kuona, nikaanza kuumwa vidonda vya tumbo. Nimeumwa vidonda kwa muda wa miaka 3.5. Huyo huyo alonileta hapa kaniambia usife moyo, utapona tu, kazana kwenda kwenye maombi. Ijumaa nakumbuka ilikuwa Ijumaa, tukapokea tena mafuta kwenye macho na mdomoni. Vidonda vile vikaanza kupotea, sisikii maumivu, vichomi sisikii. Nakula kila, nimepona nakula.
Umepona kabisa.
Nilikuwa sina msaada. Tukiwa kwenye shughuli, ndugu zangu wananiambia kaolewa nini huyu, si arudi kijijini. Mwili, mdomo ulikuwa umetoka ukoko mzito mweusi. Yaani mimi nilikuwa kama kinyago. Ijumaa juzi hapa tulikuwa kwenye ibada ya msalaba. Kuna kipindi hicho ni msichana tumesoma wote darasa moja. Aliniona tulikuwa kwenye shughuli moja. Wananishangaa, yani wananitenga. Aliniona hapa Ijumaa nilikuwa nimekaa kule, ananifananisha, anasema ule kama Christina. Akachukua karatasi akaandika namba za simu, akanisogelea, akanishika mgongoni. Nikajua tu ni wale wagonjwa wana sababu ukiwa hali wanakugusa. Sikugeuka. Akaniita, Christina nigeuka, nikageuka. Kaniambia mimi naitwa Aurelia, chukua namba ya simu alafu baadaye utanitafuta. Niliandika hii namba nijue ni wewe au ni mtu mwingine. Hii afya ulio nayo umeipata wapi? Mimi narudi kukaa pale, tukirudi nyumbani tuwasiliane. Nikamwambia haya. Machozi yalinitoka, nilikuwa kama mnyama, nilikuwa sitamaniki. Sema tu tunakutana wengi hapa, huwezi kumkalili mtu. Nimefika kweli nimechoka. Jumamosi nikampigia mida ya saa 2 usiku, sababu simu sina, natumia mwanangu. Nikamuuliza, vipi, mbona ulikuwa na wasiwasi? Akasema, Christina, siamini, umepona wapi? Nikamwambia kwenye ngome ya Yesu Kristo Temboni. Ni wewe? Nikaambia ni mimi. Kweli ndugu zako wamekuona? Niambia wameniona. Hata mume wangu alikuwa hatoki na mimi kwenye sherehe, hawezi kutoka na mimi. Nilikuwa tu ni mama wa nyumbani, mimi na kitoto changu cha kiume. Leo nilikuwa naenda kuchukua vifaa vya kiroho, nikutana na mama mmoja kakaa hapa, naye alikuwa amesubiria foleni. Akaniuliza, ni wewe mama? Nikaambia eh. Mko mtoto wa shule? Nikaambia ni ngome ya Yesu Kristo.
Vigelegele wapenda, makofi yako wapi? Sema amina tena.
Sawa, sasa muda
Ile Ijumaa ya msalaba mtakatifu wa Yesu ulisema tutembee tunaomba. Niliomba nikasema, mme wangu naomba uamke utoke kwenye giza nene, utukumbuke familia. Nikauelekea ule msalaba niliugusa. Jumamosi Ametukumbuka, ameniletea friji mpya kabisa. Haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea, sababu alishaacha mawasiliano na mimi, hata zawadi hizi ndogo, yaani kitu chochote. Mpaka mwanangu ule wa mwisho wa kiume akauliza, huu mzigo mama vipi? Nikasema sijui, tumsubirie, maana ametumwa driver. Karudi usiku akasema mzigo umeuona? Nikaambia asante, nashukuru. Asubuhi mtoto anauliza kinaendelea nini mama huu mzigo? Nikaambia umefika, umetoka ngome ya Yesu Kristo.
Chapa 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 chapa. Yes!